Unaangalia Zoe TV, tunakuangazia maisha yako.
Pendo limeanza, kuna mahali pendo limeanza, na mara nyingi tunaweza tukaliona pendo Kalvari, lakini nataka nikuonyeshe kwamba Mungu alikupenda wewe kabla hata ya Kalvari, kabla hata ya Yesu kuja msalabani, kabla ya misingi, yeye alishakupenda na alikuchagua kuwa mwanaye na alipanga kwamba uwe familia yake toka mwanzo. Alikusudia jambo kwenye maisha yako. Hivyo ni muhimu sana kuelewa kwamba Mungu alikusudia kuwa na familia ambayo atakuwa nayo katika ushirika wa milele usiokoma. Na ushirika huo tunauona katika ule ushirika wa Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Huo ni ushirika ambao ulikuwa kabla ya misingi kuwepo, na Mungu Baba, Mungu Mwana, Roho Mtakatifu walifurahia huo ushirika usio na ukomo, ushirika ambao ulikuwa umejazwa na amani tele, umejazwa na furaha tele, umejazwa na kile kinachoitwa amani na uzima kwenye hayo maisha. Sasa Mungu Baba akaona ni vema ajipatie watoto wengi zaidi ambao watafurahia huo uhusiano wa karibu na Mungu wao. Kwa kifupi niseme Mungu alihitaji kuwa na ushirika na uumbaji wake toka awali. Na ndipo sasa Mungu akaamua kumuumba Adamu na Hawa, akaweka katika bustani ya Edeni, na lengo lake kubwa ni kutafuta uhusiano wa karibu, ule ushirika wa karibu ambao hauishi. Lakini utagundua mwanadamu akaanguka kutoka kwenye lile kusudi la Mungu ambalo Mungu alikuwa amekusudia kwamba awe na yeye kama familia, waishi pamoja wakiufurahia ule uzima ambao Mungu yuko nao. Akataka mwanadamu naye aushiriki huo uzima na yeye aufurahie uwe sehemu ya maisha yake. Kwa hiyo utaona pendo la Mungu linaanza hapo. Kwa Mungu alikupenda kabla ya misingi, na ulikuwa kwenye wazo lake na ulikuwa kwenye plani yake. Wewe sio bahati mbaya, wewe sio ajali kutokea duniani. Mungu alikusudia utokee duniani kwa kusudi fulani, na lengo lake kubwa alitaka ushirika na wewe, akuachilie, aachilie ule uzima wake ndani yako, ufurahie ule uzima na ule ushirika wa karibu wewe na yeye katika hali isiyokoma ya umilele. Lakini mwanadamu akawa ameanguka kutoka kwenye ile kusudi la Mungu, na baada ya hapo mwanadamu akawa ametengana na Mungu katika hali ya kutokuwa na mahusiano tena wala mashirikiano tena hayakuwepo. Hapo ndipo mwanadamu anaanza kutapatapa kutafuta namna ambapo sasa atarudisha mahusiano na Mungu wake. Lakini nitakuonyesha kitu hapa kidogo ambacho huenda pia kitakupa picha ya ndani zaidi ya kuweza kuelewa hicho ninachokizungumzia hapo, kitakupa mapana zaidi. Kumbe Mungu alituchagua kabla ya misingi na kuna jambo ambalo alikusudia. Nikisoma kwenye kile kitabu cha Yohana sura ya 17 mstari wa 24, Biblia inaniambia hivi: Baba, hao ulionipa nataka wawe pamoja nami popote nilipo, wapate kutazama utukufu wangu ulionipa. Alafu anasema kwamba kwa maana ulinipenda kabla ya kuwekwa misingi wa kabla ya kuwekwa msingi wa ulimwengu. Kwa Baba Yesu anasema hivi, hawa anawaambia baba yake kwamba hawa ulionipa nataka wasiwe mbali na mimi, wewe karibu na mimi, wauone utukufu wangu. Alafu anasema kwa kuwa Baba ulinipenda kabla ya misingi ya ulimwengu, ulinipenda mimi. Hivyo sasa nachokizungumza ni hivi kwamba upendo ulionipenda mimi nataka wapende na hawa. Oh, haleluya. Kuna pointi nataka nilete hapo uweze kunielewa vizuri. Kwa kadri Baba alivyompenda Mwana ambaye ni Kristo, ndivyo hivyo pia anasema kwa pendo hilo hilo alitupenda, kwa pendo hilo hilo anatupenda. Oh, haleluya. Nikisoma hapa napata raha sana, kwa sababu Mungu anaonyesha pendo lake kabla ya misingi. Nasema hivi kwamba mara nyingi tunaweza tukaona pendo pale Kalvari, lakini ni kabla ya Kalvari Mungu alikupenda, alikusudia jambo kwenye maisha yako kabla ya Kalvari. Sasa kinachotokea hapa nini? Nikiendelea kusoma hapa, Baba alimpenda mwana kabla misingi, na aliamua kupitia Kristo Yesu Mwanaye awe na watoto wengi wanaofanana na Kristo mwanaye, ambao na wao watafurahia hilo pendo ambalo Baba alimpenda mwanaye. Kwa maana hii, namna ambavyo Baba alimpenda mwana ndivyo Baba anavyotupenda Yesu kupitia Kristo Yesu mwenyewe. Kwa unaona kitu kinachotokea hapa kwamba wewe sio ajali, Baba anakupenda. Na ndio maana hata baada ya anguko, mwanadamu kuanguka kwenye ule mpango wa Mungu, ilibidi Baba amtume Yesu kuja ulimwenguni ili kurudisha ule uhusiano uliopotea kati ya yeye na uumbaji wake. Hivyo kilichotokea ni mahali hapo, Yesu akaja akavaa mwili akaishi na sisi. Lengo ni kuturudisha na kutuonyesha lile pendo ambalo Baba alikuwa nalo kwa ajili yetu wanadamu. Hivyo sasa, usifike mahali ukakata tamaa. Usifike mahali ukaona kama hakuna anayekupenda. Siku ambapo huu upendo wa kiungu ukafunuliwa kwenye maisha yako, namna ambavyo Mungu anakupenda, namna ambavyo Mungu alikuwa kwenye plani zake kabla ya misingi ya ulimwengu, na hakika utaanza kumtukuza Mungu na kumsifu Mungu, na wala hutajali chochote kile ambacho kinakuambia kwamba huwezi kuwa thamani kwenye maisha yako. Nataka nikuambie kwamba Mungu ana mpango na maisha yako, na hili sio kwamba limeanza juzi, lilianza kabla ya misingi ya ulimwengu kwako. Alikusudia jambo kwenye maisha yako. Nataka nikwambie kitu kingine hapa, huenda kitakusaidia pia tena. Katika Yohana hiyo 17:28 anasema kwamba kwa maana ulinipenda kabla ya kuwekwa msingi wa ulimwengu. Yesu anasema, nabii babake kwamba ulinipenda kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu ulinipenda, ulinipenda, ulinipenda. Kwa hiyo kama ulivyonipenda mimi ndivyo anavyotupenda sisi.
Unaangalia Zoe TV, tunakuangazia maisha yako.